Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kupitia taarifa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na BILLNASS pamoja na Nandy. BILLNASS, Alikiba na Nandy wako kusini mwa Afrika, na maanisha Afrika Kusini, South Africa kama ambavyo wanaita Watasha. Watatu hawa huenda wakawa na project, yani kwa maana ya Alikiba, Nandy pamoja na BILLNASS, kwa sababu wale wote wako kule South Africa. Sasa hapo kuna video ambayo inamuonyesha mwanadada Nandy pamoja na mpenzi wake BILLNASS wakiwa kule South Africa, mahaba mazito kweli kweli. Na hapo naambiwa jamani, hawa watu wanapendezana sana, wanapendezana kweli kweli. Yaani mpaka raha kuwatazama, ni burudani kuwatazama, ni raha kweli kweli kuangalia, wanavutia mpaka wanavutia tena. Mtu angalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa ikimuonyesha mwanadada Nandy akiwa na mpenzi wake, wanafurahia kweli kweli. Tuangalie kwanza na tuone pia watu wasema nini kwenye comments. Na ukiangalia kwenye comments nyingi wanaulizia ile mimba ilishaenda wapi, maana kuna kipindi ambacho alionekana akiwa na tumbo kubwa. Sasa kwanza kujiuliza atakuwa ni mjamzito, lakini sasa wanashangaa hiyo mimba hawaioni tena. So wanauliza imeenda wapi jamani, mbona mimba ilikuwepo tena mimba kubwa? Tuangalie kwanza video hiyo.
Shida ni nini?
Hapo umelewa? Umemnyesha nini huyu?
Come here, darling.
Na baridi ni wapi?
Sijakuona. Shida ni nini?
Hapo umelewa? Umemnyesha nini huyu?
Come here, darling.
Na baridi ni wapi?
Sijakuona. Shida ni nini?
Hapo umelewa? Umemnyesha nini huyu?
Come here, darling.
Na baridi ni wapi?
Sijakuona.
Kama kuangalia, unaona watu jamani na raha zao, ni mahaba mwanzo mwisho. Wanasema kwamba hawa nao jamani, hivi Nandy si kama alikuwa ana kitumbo cha mimba hivi, mbona sikioni tena? Hiyo mimba yake ilienda wapi? Wasema wananoga bwana hawa jamani, tuacheni wivu. Wananoga sana. Ukiwatazama tu mpaka unaona kabisa hili penzi ni la kwenda. Wasema kwamba kitumbo kimeenda kuwasaidia Wakenya. Wasema not funny jamani, haichekeshi, msiongelee mambo ya Kenya. Wasema kwamba you think it's funny, sio vizuri. Tuna hali ngumu sana huku mngejua. Wasema we are going through a lot at the country. The least you cannot you could do is pray for us. Kwamba jamani wanapitia mambo mengi sana, kitu ambacho watakuwa mkifanye ni bora ni kuombea tu. Hivi akili za WTZ nani alizichukua? Wasi kwamba usituvuruge wewe, una followers wangapi kwanza? Wasi kwamba usituvuruge, okay. Wasema ukiwa hujala kila posti unayoiona unaona inaboa. Wasi kwamba wewe huna bwana, naona una wivu na mapenzi ya watu. Nandy na BILLNASS ni bonge la kapo, ni watu ambao wanapendana sana, yaani wewe mwenyewe utafurahia. Si siku ile alikula miogo ya Aslay, mihogo mkatudanganya ana mimba. Wasema nawapendeni sana, mnapendeza pia. Nandy kawa mrefu ghafla. She is so beautiful. Wasema wewe ni mpuzi. Wasema kwamba kinachoma wabongo hawa. Ila da maisha hatufanani. Wakenya muda huu wanalia na Ruto. Wasema kwamba nawapenda kweli kweli. Shoga yangu Nandy nakupenda sana pamoja na shemeji yangu BILLNASS. Wasema kwamba hivi na kuhusu nini kwanza? Hiyo mimba hata kama alitoa inakuhusu nini? Wanamuuliza huyu mwamba ambaye ametaiposti, wanamwambia hata kama mimba alitoa Nandy inakuhusu nini wewe? Sasa kwamba umbea tu kuoga hamna, mzuri sana, nimejikuta na tabasamu kama Zuzu. Ndio mimi nashangaa mimba siku hizi haionekani, lakini tuliona na mimba kabisa tumbo kubwa. Ila sasa tusifuatilie maisha ya watu, kila mmoja na maisha yake. Ya kwako imekushinda, bora ukapambana na ya kama ya kwako imekushinda ni bora ukakausha, acha kupambana na maisha ya watu. Unasema kwamba ametoa mimba, umbea umekushuka wewe. Sio kwa mahaba hayo jamani, wanapendezana wenyewe, wanapendana wenyewe hadi raha. Nawapenda mpaka nahisi homa, usiyewapenda pole kwako, maana utakufa na kijiba cha roho. Hata wakizaa wanapendana Kisi kama kawa, ila njoo Uswahilini, ukizaa tu kisi utasikia tu maneno yanaanza. Mtu asile akashiba jamani, na hizo chuchu saa 6 akatoa wapi? Au wasanii wanataka kutuchanganya kweli kweli. Kwamba Nandy hizo chuchu saa 6 akatoa wapi? Nikajua Chioma sasa, nikashangaa Chioma anaongea Kiswahili na wakati ila watu hawana jema kabisa. Mungu azidi kuwalinda, mdumu kwenye ndoa yenu, awalinde, awakinge na jicho la husda. Ulimwengu ana roho mbaya sana na wapo kwa ajili ya kuharibu maisha ya wenzao. Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awabariki zaidi ya hapo. Watu wenye chuki na roho mbaya wote wakashindwa katika jina. Wasi kwamba ana na baridi hii niende wapi jamani? Wanapendana kama huna wa kukupenda, omba Mungu akupe na boringo ya makasi na lingi bino. Wasi kwamba Davido na Chioma wa Bongo, mtu asishibe. Wasi kwamba punguza wivu wewe. Kwani Zuu hujui kama kuna mafuta ya kupaka kama uko na mimba na hutaki ionekane, kuna mafuta unapaka inafanya mimba inakuwa visible. Unaweza pemba mimba miezi 9 mtu asijue, yani tumbo linakuwa kama mwenye huna mimba. Hiyo mafuta ni nzuri sana kwa kuficha mimba. Okay, atakuwa ni Mkenya lakini kaandika kuna mafuta ambayo ukijipaka mimba inapotea. Na ukitaka ionekane pia unaweza kufanya hivyo hivyo ikaonekana. Nandy shepu kaitoa wapi jamani? Au ndo kigodoro ama Uturuki? Ndo mkome kufuatia matumbo ya watu. Siku ulivyomuona alikula kipolo cha wali na maharage, gesi ilijaa tumboni, ndo maana akawa vile. Kwani watu wakipendana wanaonyesha dunia nzima, imebaki watuonyeshe makalio tu wakikula. Sasa kwamba umbea umekuzidi, hiyo ilikuwa tubu fake. Chubu fake ilikuwa wambea mwoge. Basi mayatima wa mapenzi wanasonya tu, wanalia, wanalia na mioyo yao kwa sababu wao hawana wa kufanya naye haya. Kimeyuka mayatima wa mapenzi, tujuane jamani. Kazi umbea tu, kutafuta hela mnashindwa. Kameramani bwana, umesikia alichokifanya? Nasema anaweka blutiki, okay. Nasema Nandy jamani, wanapendana na huyu mwanaume. Yaani hawa wasije kutengana hata siku moja. Jinsi ambavyo wanapendana kiukweli mwenyewe natamani sana. Ila ndo hivyo, tunafanyeje sasa? Tunafanyeje? I say hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel pendwa 2gether Online, na kuhakikishia hutokaa ujutie, subscribe kwenye channel yetu uweze kujipatia updates na taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Vitu wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa taarifa za kila siku ambazo sisi tunakusogezea mwanafamilia wa 2gether Online. See you once you see me.